Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia katika mswada huu wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa kushirikiana na wengine, yani freedom of association. Lakini ibara ya 20 ibara ndogo ya pili inatoa masharti na vigezo na mipaka ya vyama vya siasa kutumia nafasi yake kufanya siasa. Lakini sio hivyo tu. Ibara ya 20 ibara ndogo ya 3 imetoa mamlaka kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutunga sheria itakayohakikisha vyama vya siasa vinazingatia masharti yaliyowekwa katika ibara ya 20. Hivyo Mheshimiwa Spika, ningependa kupongeza kwa dhati serikali kwa kufanya mchakato wa kuiangalia sheria hii ya vyama vya siasa na kuona haja ya kuleta marekebisho yatakayofafanua na kusisitiza masharti yaliyoainishwa katika ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika taratibu za kutunga sheria tunafahamu kwamba sheria huwa inaanza na muswada. Muswada sio sheria. Muswada ni mapendekezo ya awali ya sheria au maboresho ya sheria. Na muswada ule unasomwa hapa bungeni kwa mara ya kwanza. Wabunge wote wa vyama vyote wanapewa muswada ule wausome, wauangalie, waone kuna maeneo gani ambayo wao wanaweza kuja kutoa mapendekezo yao ya maboresho. Lakini haitoshi hivyo, kwa mujibu wa kanuni zetu za Bunge, kamati husika ambao kwa muktadha huu ni kamati ya Katiba na Sheria inakaa kujadili, kusoma, kupendekeza maboresho ya muswada huo kwa serikali. Lakini haitoshi hivyo, mapendekezo hayo hayaishii hapo. Muswada ule unasomwa kwa mara ya pili katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wanapata kujadili na kutoa maoni yao kuhusiana na kuboresha muswada ule, ili ukisainiwa na baada ya kupita katika mchakato huo ukisainiwa uweze kuwa sheria bora. Kwa hiyo mimi niseme naipongeza sana Kamati ya Katiba ya Sheria kwa kazi yake kubwa iliyofanya katika kuboresha na kutoa mapendekezo ya kuboresha muswada huu. Na tutambue kwamba kwenye kamati hiyo ya Katiba na Sheria kuna uwakilishi wa wabunge kutoka vyama vyote. Japokuwa wabunge walio wengi kwenye kamati hiyo ni wabunge wa CCM. Sasa Mheshimiwa Spika, ni vizuri sana kufahamu kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, na ni vizuri kufahamu Tanzania inaheshimu uhuru wa kutoa maoni, na hiyo imedhihirika kwa mchakato mzima wa muswada huu kwa kuweza kuchukua maoni kutoka kwa wadau tofauti tofauti, lakini hata kuchukua maoni kutoka na mapendekezo kutoka kwenye kamati ya Katiba na Sheria. Na ndio maana leo hii serikali imeleta jedwali la marekebisho ya muswada huu, na ukiangalia jedwali hili limezingatia mapendekezo ya kamati. Kwa hiyo hii inadhihirisha ni kiasi gani nchi yetu inaheshimu uhuru wa maoni, lakini ni nchi ya kidemokrasia. Mheshimiwa Spika, labda nitoe mifano michache tu ya maeneo ambayo kamati ilitoa mapendekezo lakini na serikali ikayapokea mapendekezo ya maboresho hayo ya mswada huu. Kwenye clause ya 7, clause 7 ambayo imeanzisha kifungu cha 6B cha sheria katika sheria ya vyama vya siasa, utaona kwamba kifungu hichi kimeweka sifa ya mwanzilishi au sifa ya mtu atakaye taka kuanzisha chama cha siasa. Na kwenye muswada sifa ya mtu huyu ilikuwa imewekwa kwamba awe ni raia wa Tanzania, lakini na wazazi wake wote wawili wawe raia wa Tanzania. Lakini kamati kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza, ya pili na ya tano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikatoa mapendekezo ya maboresho ya kifungu hichi, na serikali yetu kwa sababu ni sikivu, serikali yetu inaheshimu uhuru wa maoni, imepokea maoni yale na ndio maana yanaonekana kwenye jedwali la marekebisho ya mswada huu ambayo limeletwa na serikali. Lakini sio hivyo tu, kuna kifungu ambacho kimeanzishwa, kifungu cha 6B D ambacho kinazungumzia umri wa mwanzilishi wa chama cha siasa. Hapo awali iliwekwa sharti iwe miaka 21, lakini kwa mapendekezo ya wadau mbalimbali ikiwemo na kamati ya katiba na sheria ikapendekeza kwamba kwa kuzingatia masharti ya kikatiba ibara ya 5 na ibara ya 21 ambayo inatoa na kufafanua umri wa mtu kuweza kushiriki katika shughuli za kisiasa ikiwemo kuchaguliwa na kuchagua, lakini kujihusisha na shughuli za umma ikiwemo shughuli za kisiasa, basi mapendekezo yakatoka umri ule uzingatie katiba na uwe miaka 18. Serikali imechukua mapendekezo hayo na ndio maana yanaonekana kwenye jedwali la marekebisho ya sheria. Kwa hiyo mimi nasema na ninasisitiza sana kwamba tutambue kwamba demokrasia ya kweli ipo, lakini uhuru wa kutoa maoni upo, na mchakato huu mzima umedhihirisha hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, clause 31, clause 31 ambayo imeenda kuanzisha kifungu kipya cha 21A ambacho kinazungumzia na kilikuwa kinatoa mamlaka kwa msajili wa vyama vya siasa kumfuta mwanachama wa chama cha siasa au kufuta uanachama, kumuondolea uanachama wake mwanachama wa chama cha siasa pale atakapokuwa amevunja sheria ya vyama vya siasa. Kamati ikapendekeza kwamba yafanyike marekebisho ili mipaka ya mamlaka haya ya msajili wa vyama vya siasa iishie kwenye kutoa na kutaka chama husika kimchukulie hatua ya kinidhamu mwanachama wake kwanza. Lakini sio hivyo tu, kama akishindwa, kama mwanachama huyo au chama kikishindwa kumchukulia hatua mwanachama wake kwa kukinzana na matakwa ya sheria ya vyama vya siasa, basi msajili wa vyama vya siasa atoe taarifa na muhusika au mtuhumiwa apewe muda wa kujitetea, na baada ya muda wa kujitetea ndo adhabu ambayo msajili wa vyama vya siasa atatoa iwe ni kumsimamisha asifanye shughuli za kisiasa. Mapendekezo hayo yamepokelewa na serikali na ndio maana yanaonekana katika jedwali hili la marekebisho ya sheria. Mheshimiwa Spika, tukienda kwenye clause 11, clause 11 ambayo imeanzisha kifungu 8E katika sheria hii ya vyama vya siasa, utaona kwamba kifungu hichi kimetoa katazo la vyama vya siasa kuanzisha vikosi vya kijeshi au vikosi vya ulinzi na usalama. Sasa ningependa kurejea sheria mama, yani sheria ya vyama vya siasa, The Political Parties Act, kwenye kifungu cha 3, na naomba nikinukuu, kinasema hivi: kimetoa tafsiri ya chama cha siasa, political party. Political party means any organized group formed for the purpose of forming a government or a local government authority within the United Republic through elections or for putting up or supporting candidates to such elections. Sasa tafsiri ya chama cha siasa sio kikosi cha ulinzi na usalama. Kwa tafsiri hii sio kikosi cha ulinzi na usalama. Masuala ya ulinzi na usalama yametolewa katika ibara ya 147 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naomba niisome. Ibara ya 147 ya Katiba inasema Ni marufuku kwa mtu yoyote au shirika lolote au kikundi chochote cha watu isipokuwa serikali kuunda au kuweka Tanzania jeshi la aina yoyote. Lakini sitaki kuishia hapo. Ukisoma sheria mama, sheria ya vyama vya siasa, katika kifungu cha 11 kinasema kama ifuatavyo: Every political party, provisionally or fully registered, shall be entitled to the protection and assistance of the security agencies for the purposes of facilitating peaceful and orderly meetings. Lakini kifungu hichi chote cha sheria hii kimetoa haki kwa kila mwanachama na kila chama cha siasa kupatiwa ulinzi na usalama kwa vyombo ambavyo vimeanzishwa kikatiba. Kwa hiyo mimi ninaomba kusisitiza sana, kifungu hichi ni muhimu, na yule yoyote ambaye anapinga kifungu hichi, maana yake anapinga katiba, kwa sababu sheria hii inaenda kukazia, kufafanua masharti ambayo yamewekwa kikatiba. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye ibara ya 20 ibara ndogo ya pili a inasema bila kujali masharti ya ibara ndogo ya kwanza na ya nne, haitokuwa halali kwa chama chochote cha siasa kuandikishwa ambacho kutokana na katiba au sera yake hakiruhusu uongozi wake kuchaguliwa kwa vipindi na kwa njia za kidemokrasia. Muswada wa sheria hii unakuja kukazia katika matakwa ya kikatiba, na ndiyo maana msajili wa vyama vya siasa amepewa mamlaka ya kusimamia demokrasia ndani.